Ni ukweli ya kwamba tunaadhimisha mapinduzi matukufu kule Zanzibar, na kwamba kama kuna mapinduzi makubwa zaidi tunayoyahitaji ni haya ya kukijanisha Dodoma. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, unafahamu vizuri, aliasisi ajenda ya kukijanisha Dodoma, na kama alivyoongea mkurugenzi kwenye presentation fupi aliyoifanya, dhamira yetu kwenye strip hii ya kuanzia Kilimo Kwanza mpaka CBE ni kukijanisha Dodoma na kuweka mandhari ya kuvutia lakini salama, pia kuondoa stress za maisha ya mjini. Nikuhakikishie kama ambavyo tumewasilisha kwenye mchoro, tutashirikiana na wadau mbalimbali kusimamia ili kusudi dira hiyo tuweze kuifikia. Jambo la pili, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, ameniomba nikushukuru sana kwa namna ambavyo unashirikiana na ofisi ya mkoa kwenye ajenda ya kukijanisha Dodoma. Ajenda hii ni kubwa, mahitaji ni makubwa, yanataka pia maono mapana ya kisera, na nikiri kwamba wizara yako na wewe mwenyewe umekuwa ni mchango mkubwa sana kwa ofisi ya mkoa na wilaya. Tunakushukuru sana, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, pamoja na mengi ambayo unayafanya kwa Dodoma, uliasisi pia hapa programu ya Soma na Mti, lakini pia ulizindua orodha kadhaa ya mabalozi wa mazingira. Nikuhakikishie mabalozi hao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, na ajenda ile ya Soma na Mti tunaitekeleza kwa vitendo. Hivi majuzi tulikuwa Chuo Kikuu cha Dodoma, nilishiriki pale na college karibu 4 kupanda miti 5490, lakini pia nilishiriki pale pamoja na mabalozi wa mazingira mmoja wa Dodoma Bi Hadija Yusuf, nafikiri yupo hapa, lakini pia na mwalimu Bruno, mwalimu Maliki, mwalimu Mauji, lakini vijana wa UDOM Eco pamoja na Roots and Shoots. Lakini pia mwalimu mdau Hadija amepanda miti mingine 590 pale pale Hombolo. Kwa hiyo zoezi zile la panda na miti, soma na mti linaendelea, na mimi nikuhakikishia kwamba tutaendelea nalo.